Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaanza siku ya leo ni tarehe 3. Leo ni Jumapili. Mungu ametupatia tena neema ya kufanya kipindi chetu ama vipindi vyetu ambavyo tuko navyo juu ya kuelimisha ama kufundisha neno la Mungu. Siku ya leo tunakuya na débat TikTok, mahali popote pale ambapo video zetu zinapatikana, tunakuhitaji usubscribe, ucomment, upartage vile vile juu na wenzako wapate ile kitu ambacho uko naangalia, na ni neema kubwa, si kila mtu. Mungu abariki sana. Niko hapa na mimi naitwa Bukomeja, niko diacre katika kanisa ya Eglise Armée du Seigneur ambayo inapatikana Belgique ndani ya mji wa Namur. Ningependa nikaribishe Papa Pasteur Visionnaire ama ambaye ni babangu hapa, tunaendelesha kutumika kazi ya Mungu na anatembea dunia nzima kuitangaza Injili, kwa maana Biblia inatuambia nendeni ulimwengu pote ili kondoo zangu zisije zikapotea. Sasa njo kitu papapa iko nafanya kutembea dunia mzima, ni visionnaire kabisa, anatembea dunia mzima kuhakikisha kondoo ya Bwana isipotee, kwa maana siku itapotewa tutaulizwa, si ndio baba?
Ndio, ndio.
Ya njo hivyo ninataka mkaribisha, sipendi kumuongelea mengi, atajisema na atasema huduma yake. Mungu abariki sana. Karibu baba.
Asante sana, ninashukuru sana kwa kunikaribisha.
Ndiyo.
Mungu akubariki. Nimefurahi tena kuwa hapa kwa siku ya leo.
Ndiyo.
Nafikiri wenyewe mnanifahamia, mimi naitwa kwa jina la Mchungaji Sadiki Amani. Mimi ni mchungaji, tena niko missionnaire, tena niko evangeliste, niko mhubiri
Mchungaji, ndiyo. Missionnaire. Baba, mimi nikupatia na cheo visionnaire.
visionnaire. Nashukuru.
Amen.
Nashukuru kwa hiyo cheo ambayo unanipatia.
Ndiyo.
Nafurahi na ninashukuru tena kuwa hapa ili tupate kuchangia neno la Mungu. Maana hii ndio shene yetu ambayo inaitwa nini?
Mkristo wa kweli, le vrai chrétien.
Mkristo wa kweli ndio shene yetu. Tunawaomba mujikaze sana, mulike na mufanye nini?
Baabone.
Mujiabone na mufanye nini?
Bapartage.
Mupartage.
Oui.
Mupartage hii shene kwa sababu watu wengine wafanye nini?
Wapate kuprofiter.
Wasaidiwe. Watu wanahitaji kusaidiwa. Watu wengi wako wanapenda msaada wa neno la Mungu.
Ndiyo.
Wakati utakapopata hii video usibakiane, upartage ili watu wengine wasaidiwe na ujiabone kwa hii video. Utakuwa unapata kila wakati manini?
Ma video zinafuata.
Ma video zenyewe zitakuwa zinafuata.
Okay, kama wabone utaswata kabisa.
Utaswata. Asante sana.
Okay. Tunawashukuru nyote ambao mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu YouTube sana sana njo kazi zetu ziko naenda za mrefu. Lakini na Facebook ziko naenda kwa jina ya
Pastor Sadiki.
Pastor Sadiki, Facebook Pastor Sadiki. Ukiandika Facebook Pastor Sadiki utapata video zetu.
Utaziona, utapata kila kitu.
Mungu awabariki. Sasa tunafika kipindi yetu ya kwanza. Ndaacha papapa atuache kwanza mu maombi, tuombe kwanza, tualike Saint-Esprit, tuandike Roho wa Mungu ikuye ijizirishe mali hapa. Juu bila hayo hatutafanya chochote, kwa maana maneno ya Mungu inatuambia, Yesu mwenyewe alisema ninaenda lakini nitawatumia Roho ambaye itawaongoza, ni Roho Mtakatifu.
Kila kitu ni maombi.
Sasa tutaalika presence ya Mungu mali hapa ili tutembee sawasawa na mapenzi yake. Asante Baba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuwa hapa mbele zako kwa ajili ya kuongea neno la Mungu. Tunahitaji utusaidie, uwe pamoja nasi, utuongoze katika neno lako, na wale wote ambao watakaosikia maneno haya yawasaidie, na yapate nafasi katika maisha yao ya kiroho kama vile ya kimwili.
Katika uwezo wa jina
Baba, tunakushukuru maana utakuwa pamoja nasi kwa muda wote tutakuwa hapa, utatushiriki, Roho yako Mtakatifu atatuongoza, Roho yako Mtakatifu atatuwezesha katika mambo yote kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana.
Amen.
Amen, amen. Basi tunaanza kipindi chetu. Tunajua hapa tayari Roho wa Bwana iko pamoja nasi.
Amen.
Tunayo presence ya Mungu iko katika ilie. Basi tunataka anza sasa Baba. Ningependa tu swali yangu ya kwanza, sasa vile ngisi mumesikia ni débat. Ningependa tujue mtumishi wa kweli ni mtumishi Matendo yake, ama mtu akiona huyu anasema huyu ni mtumishi kweli wa Mungu, mtu anezi muangalia namna gani ama anezi mjua namna gani?
Asante sana kwa hiyo swali.
Ndiyo.
Nafikiri kitu kia lazima kwanza, Biblia inasema utatambua mtu kwa hali yake, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa mavazi. Huku kwetu Ulaya nafikiri kila mtu wote anakuwa na mavazi.
Ndiyo.
Sawa? Waganga wako na mavazi yao.
Ndiyo.
Waganga wa kienyeji wako na mavazi yao.
Ndiyo.
Hawa wenyewe wako wa kutumika bagaragiste wako na mavazi yao. Hawa wa kutumika ya kusafisha ba nettoyage wako na mavazi yao. Ni kusema Wakristo utamtambua kwa hali ya kimavazi. Unamuona tu kama huyu ni Mkristo. Wakati unapomuona unajua kama huyu ni Mkristo wa kweli. Na Biblia inasema tutawatambua kwa nini?
Ndiyo, ndiyo. Kwa matendo yao.
Kwa matendo yao. Ile ndio kitu kia lazima.
Ndiyo.
Ukristo haiko jina.
Iko matendo.
Mtumishi haiko kusema ni jina. Mtumishi ni banaita mtumishi. Mtumishi manake ni mtu mwenye anayetumika.
Make iko natumika we.
Watu watamuona kwa kutumika yake, ndio mtumishi wa kweli ule.
Ndiyo, ndiyo.
Utamuona kwa kutumika yake, na kutumika yake haiko kutumika aseme kutumika ya kidunia, ni kutumika ambayo anafanya kazi ya Mungu kwa mapenzi ya Mungu, ambaye anajitoa katika roho na kweli, na anatumika, anafanya kazi ya Mungu.
Ndiyo, ndiyo. Sasa kama ni matendo njo inaonesha kama ni mtumishi wa Mungu. Lakini Biblia inatuambia ngo hiyo siku ngo watasema Baba, Baba, tulitoa mapepo kwa jina lako, tuliponya wagonjwa kwa jina lako. Lakini neno la Mungu linatuambia Baba atasema ondokeni, siwajui. Sasa kama sie wanadamu hapa tuko naona wale wapasteri wanahubiri, wanafanya kazi ya Mungu, lakini mfuasi wengine hiyo siku itafika Mungu atasema siwajui. Sasa sie tunaweza wajua namna gani tena na biko mwa ile matendo ya kutumika?
Unajua matendo utamjua namna gani? Unajua katika kumjua mtu ni lazima kwanza uangalie matendo ambayo unayofanya. Kwa sababu Biblia inasema tutawatambua watu kwa matendo yao ya uaminifu.
Ya uaminifu.
Tukisoma neno la Mungu bila kukawia, tutaenda kwa neno la Mungu katika Mathayo. Mathayo, namna gani unaweza kumtambua mtumishi wa kweli? Ndio tunataka kuanza pale. Tukisoma katika Mathayo sura 25, 25, verset 21 inasema hivi, 21, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Inasema Bwana wake akamwambia, vema mtumishi mwema na mwaminifu, uliokuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya wengi, ingia katika furaha ya Bwana.
Amen.
Ni kusema mtumishi utamtambua kwa uaminifu. Ni mtu mwenye anakuwa mwaminifu. Huyu ni watumishi mwenye alikuwa mwaminifu.
Anaweza kuwa mubitendo lakini na si mwaminifu.
Haiko mwaminifu. Mtumishi utamtambua kwa uaminifu wake, manake anamtumikia Mungu katika uaminifu. Anajitoa katika roho na kweli.
Amen.
Na watu wote wanaona kisi anavyojitoa katika roho na kweli. Ile utamtambua kama huyu ni mtu mwenye anaamini Mungu. Kwanza lazima kwanza aamini Mungu kwanza, na akubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na aache dhambi. Baadaye utamuona kwa kujitoa kwa kazi ya Mungu kwa uaminifu. Na ndio maana hapa Biblia inasema akamuita seme mtumishi mwaminifu. Ni kusema huyu ni wale wenye waliwapatia matala. Unanielewa?
Wewe biko vipaji.
Bakapatia nani moja ngapi? Akapatia 5, mwingine 3, mwingine 1, talanta.
5, 3, 1. Talanta.
Ule umoja akaifanya nini?
Talanta we.
Ule wa moja akafanya nini?
Yake aliitumia.
Akaenda kuifichika kuliko kwenda kuitumikisha, akaifichika.
Akaifichika.
Kisha wakati kila mtu alikuja na matala zake, ule akakuja kuleta ile moja, aseme no, angalia hii moja tu, hakupata benefice.
Mwenye moja tu tayari
Pale pale Yesu akamwambia aseme wewe hauna nini?
akili.
Hii na hii moja yenyewe uko nayo, naifanya nini?
Naichukua.
Naichukua kwa sababu hauko mwaminifu. Ni kusema mtumishi mzuri utamuona katika kazi, anatumika katika uaminifu. Baki ile kazi yenye Mungu alikupatia, kitu tala yenye Mungu alitia ndani yako, utaitumia kwa uaminifu na watu wote wataona. Watu leo banakuwa wanafanya nini? Banakuwa wanaujisha, banakuwa wanafanya business kwa kazi ya Mungu. Unajua ile?
Wewe najua kabisa.
Banakuwa wanaambia watu aseme no, nipatie pesa. Wanatabiria watu uongo, aseme oh, Mungu anasema tupatie pesa. Mungu anasema mtumishi mwasi kumwana anasema mubatu aseme watu wenye wako na $100 $100 $100 washimame, Mungu atawabariki. Uko nasikia hiyo mambo?
Ni mambo ya ujinga sana.
Iko natafuta nini?
Pesa.
Iko natafuta pesa. Ule ni utamuita ni mwaminifu?
Hapana.
Ule haiko mwaminifu. Biblia inasema tulipewa kwa bure, tupane kwa bure.
Na tupane bure.
Mwaminifu, mtu mwaminifu ni mtu anategemea kwa Mungu tu.
Kwa Mungu tu.
Hategemei pesa za watu, hatumiki juu apate profi.
No, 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 no.
Na wale utawatambua, utawajua wako wa siku ya leo, watumishi ambao wanaita wa charlatan, watumishi ambao wako wa uongo, hawatumiki katika roho na kweli, hawatumii kile kipaji chao kenye Mungu anawapatia kwa uaminifu na kwa ukweli, kusudi watu waone kweli huyu mtu anatumikia Mungu.
Kwa uaminifu na kwa ukweli.
Wale watumishi wako. Tukisoma tena hapa katika Marko sura 9 na mstari wa 35, tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
9:35 nasema nini? Akaketi chini akawaita wale tenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote, na mtu mtumishi wa wote. Akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu ananipokea mimi, na mtumishi akipokea mimi upokea si mimi bali yeye aliyenituma. Ni kusema alionesha kama mtumishi ni kama vile mtoto mdogo.
Amen.
Juu mtoto mdogo ni mtu mwenyewe unaweza kumkamata, unamchezesha gisi unataka, unamwelekeza na anasikia.
Unamwelekeza popote pale.
Sasa mtumishi ni lazima awe mnyenyekevu kama mtoto mdogo, ashuke.
Kama mtoto.
Unatukutana watumishi leo wa siku ya leo wanakuwa wanani? Wanakuwa na pepo ya nini?
Ya ubandi.
Ya ubandia, wanajiorgeye, Kiburi, cheo, akishaona yeye anakamata ile cheo, njoo anaona kama njoo utumishi.
Ubwizi. Cheo. Vyeo.
E pourtant ile cheo haionyeshi kama uko utumishi.
Matendo ya ukweli.
Matendo ndio inaonyesha kama uko mtumishi ya kweli na kujinyenyekeza. Hata kama uko mchungaji, uko bishop, uko ila haionyeshi kama uko mtumishi. Ndugu yangu mwenye uko unanitazama, titre wala cheo haionyeshi kama wewe uko mtumishi umeitwa na Mungu. Yenyewe inaonyesha kama umeitwa na Mungu ni matendo yako ya uaminifu na kushuka.
Ya kweli na ya uaminifu.
Ni lazima unyenyekee, ushuke, ujifanye kama uko au uko mtu wa hatari, na watu wote wataona kama huyu mtu ni mtumishi wa kweli.
Kunyenyekea. Wa kweli.
Ni lazima ushuke, ndugu yangu, uko unanisikia.
Sasa nipenda niulize, hili linaweka watu midomo wazi mitandaoni, mahali popote. Juu sahii oui, nombre ya waamini iko na augmente, lakini kuko wale wanaweza penda waokoke, lakini kutokana na kuona matendo ya watumishi niko napitika ku mitandao inasababisha vraiment baone kama ni blague ni watu biko ndani ama ni sa vile sketch. Juu kuko prophète moya wa Kinshasa, sitamtaja jina, hatuko naongelea watu, lakini kuko mtu aliposte événement itakuwa Paris.
Haiko mzuri kutaja mtu jina.
Ili.